Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha mwendelezo. Hii ni series nzuri sana ambayo nimeifundisha video iliyopita au zilizopita, na ninaamini kabisa na kwenda kujenga Tanzania ya taasisi zinazodumu vizazi hadi vizazi. Kama tu haya ambayo tunafundisha hapa wewe unayafanyia kazi. Kwa hiyo nikuombe uungane na mimi twende tukaangalie hii video ambayo inakuelekeza kwamba ukitaka kufanya biashara kuwa ya taasisi, fanya na wenzio. Usifanye wewe mwenyewe. Yaani maana yake wewe ukiondoka duniani biashara inaondoka. Kwa hiyo ni vizuri sasa uwe na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, uone namna ambavyo unatakiwa kutengeneza watu wengine wanaoweza kukusaidia kufanya biashara pamoja na wewe, au kufanya kazi unayofanya kuweza kushirikisha wengine kuweza kufanya na wewe. Point yetu ni collaboration. Karibu sana tukacollaborate mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki uweze kujifunza yale ambayo yako ndani ya video hii. Usiache kutusikiliza na usikatishe video hii. Karibu twende tukaangalie. Pointi kubwa kwenye hii video ni collaboration. Ushirikishwaji wa watu wengine kufanya kitu kwa niaba au kama walivyofanya watu wengine. Wewe ambaye ni mwanzilishi wa wazo la kibiashara, wewe ambaye ni mmiliki wa biashara, principle hii inasema waamini na wengine ili waweze kufanya na kusaidia sehemu ya majukumu ili kutanua wigo wa utendaji na mapato. Najua maswali ni mengi kwa sababu umewaamini wengi na wamekupoteza, umewaamini watu wamekuibia, umewaamini watu wamekukimbia, na wengine kwa bahati mbaya uliowaamini wamekuwa washindani. Sasa techniques nitakazokupa hapa zitayakwepa yote hayo. Utatengeneza watu ambao wana loyalty, ambao wanaamini unachokiamini na wataishi unachokiishi, na hawatakuwa washindani wako, hatakuwa wezi, hawatakuwa watu wa kuharibu biashara yako. Watakuwa ni watu wa kuinua na kupanua na kuifanya biashara iweze kuishi na kudumu zaidi ya wewe utakapokuwa unaishi. Ninafahamu nimefundisha video zilizopita. Nimefundisha fundamental issues. Nimefundisha kutengeneza culture, utamaduni wa taasisi, maadili ya taasisi. Nimefundisha namna ya kutengeneza mission. Nimefundisha namna ya kutengeneza maono. Nimefundisha pia namna ya kutengeneza taratibu za kiutendaji, SOPs za biashara. Sasa tayari una yote hayo. Na kama huna, kaanzie huko kwanza. Ukishayafanya hayo niliyoyataja hapa kwa video zilizopita, sasa njoo hii stage sasa niliyopo sasa hivi. Hii stage inakutoa kwenye sehemu ya utendaji wa wewe kwenda kwenye utendaji wa wengi. Inakutoa kwenye stage ya kwanza ya biashara inaitwa implementation stage, inakupeleka stage ya pili inaitwa coordination stage. Unaanza kuwaamini wengine kufanya mambo ambayo wewe hauna muda nayo, wanakuwa wasaidizi kwenye kazi zako. Sasa hapa kuna techniques na skills ambazo ndo nitakazo kufundisha hapa zikusaidie kuweza kutengeneza timu ambayo inaleta ukuaji wa taasisi na uimara wa taasisi kwa muda mrefu. Wajibu mkubwa sana wa mwanzilishi wa biashara huwa ni kurecruit talent, kutengeneza warithi. Ni lazima uwe mpango wa kimakusudi wa kutengeneza warithi, kutengeneza timu ambayo itakusaidia kufanya kazi hasa unapokuwa umeshaanza kukua. Kutoka kwenye level ya kila kitu kukutegemea wewe kwenda kwenye nafasi ya kutegemea wewe na wengine.
Inaitwa implementation coordination stage. Unatoka kwenye implementation ambako ni wewe mwenyewe, lazima kila kitu ufanye wewe ndo kiende, lazima uimbe wewe ndo uamini waimbaji wapo, ni lazima ufanye hivi. Unafika mahali unatengeneza music label. Sasa pale unakuwa na waimbaji wengine ambao unaweza kuwauza wakafanya vizuri na hela bado ikaja kwenye taasisi na wao wakapata sehemu yao na wewe ukapata sehemu yako. Inaitwa coordination stage ambayo inakwenda kwenye delegation. Ukiweza kucoordinate vitu vinakusaidia wewe kutimiza mambo mengi kwa muda mfupi, kwa sababu una wasaidizi wengi ambao wamekuuzia muda wao. Literally, hii stage ni ya kununua muda. Unanunua muda kwa wanaouza, lakini umejirudishia muda wa kufanya mengine mengi, kwa sababu sasa utakuwa na wasaidizi wa kukusaidia kufanya jambo fulani ambalo ulitakiwa ufanye wewe, anafanya mwingine. Ulitakiwa wewe ndo uwe mhasibu, wewe ndo mwanzilishi, wewe ndo mhasibu, wewe ndo unapokea simu za wateja, wewe ndo operation manager, wewe ndo unayefuata mzigo, wewe ndo unaenda store, wewe ndo unafanya kila kitu. Biashara hiyo itakuwa bado ni ndogo sana. Lakini kadri Mungu anavyokusaidia na kukua, unaanza kutengeneza timu ya watu ambao utafanya nao kazi kwenye collaboration stage, kwenye stage hii ya kushirikiana. Sasa taratibu za mwanzilishi kubwa kabisa ni kutengeneza talanta, kutengeneza talent. Hapa unabainisha watu ambao wanaendana maadili na taasisi yako, unawafundisha, wanaanza kuendana nayo. Tayari una standard za kufanya kazi, zile operating procedures ziko tayari zishatengenezwa. Kwa hiyo kila anayekuja ana framework ya kufit. Kosa kubwa sana ambalo limefanywa kwenye hii stage, watu huwa wanaanza tu biashara, hajatengeneza video nilizozifundisha za mwanzo, hana standard za kuoperate, hana taratibu za utendaji wa kazi, hana utamaduni wa taasisi, hana mission, hana vitu vingi kwenye mfumo, alafu anakimbilia kwa sababu wateja wameongezeka, anakimbilia kucoordinate. Kwa hiyo anakimbilia collaboration. Alafu unaongeza watu ambao hawako organized. Alafu wakipata disorganization, matokeo unalaumu, unasema Watanzania sio waaminifu, Watanzania sio waadilifu. Lakini hawa hawa wanaoita Watanzania benki wamejaa, ndio wafanyakazi benki na wafanyakazi 1000. Kuna makampuni yametoka nje hapa na watu 3000. Wao wametoka huko walikotoka, wameweza kuwa na wafanyakazi 3000. Wewe watano tu ni pasua kichwa, watano. Alafu hujiulizi kwa nini 3000 wamewezekana kukaa Coca-Cola? Kwa nini mimi hapa dukani kwangu watu wawili tu, pengine ni mimi na huyu msaidizi, hatuelewani? Unashindwa kuelewana mpaka na mlinzi, kwa sababu hakuna taratibu zilizobainishwa za kimajukumu zilizoandikwa na zilizopewa. Kwa hiyo mnagongana, vitu wote vinavyogongana vinaumizana. Lakini kama kuna utaratibu ulioandikwa, kuna ubainisho wa activities, unampatia hiki, unaanza kufanya taratibu, huku ukimguide, huku ukimmanage, na tayari anafahamu namna ya kuzifanya zile vitu. Unamfundisha wewe, huyu mtu anaanza kufanya kwa niaba yako. Sasa akishaanza kufanya kwa niaba yako, akishafahamu kufanya anachokifanya, kabla hujamrelease full, kuna taratibu za kufanya. Na hapa huwa anafundisha kwa makusudi, kwa sababu kuna vitu vinaitwa loyalty test. Na kuna video nimeifundisha huko nyuma ya loyalty test, kwamba ni namna gani unaweza kumpima mtu na kumwachia majukumu yale ambayo yalikuwa ni majukumu yako. Sasa unataka umwachie, haumwachii tu. Hata shuleni ukitaka kuhama darasa la kwanza kwenda la pili, kuna mtihani.
Kila muhula kuna mtihani. Sasa wewe, sisi kwenye kazi huku watu hawataki kuweka loyalty test, hawataki kuweka mitihani ya watu kumvusha kutoka kwenye nafasi fulani kwenda kwenye nafasi fulani. Wanaangalia kitu kinaitwa urafiki, kwamba tu ni rafiki yangu. Huyo rafiki yako mpime, anakidhi viwango. Sasa video hii siwezi kukufundisha namna ya kupima, hiyo ni masterclass, na tunataka ututafute tukufundishe namna ya kupima wafanyakazi na kuwatengenezea loyalty kwamba wakikaa na wewe wanakaa kwa muda wa kudumu wa kutosha, hawakuibii, hawategei, wanafanya vile inavyotakiwa. Lakini sisi tunaofanya hivyo wanapita watu kwenye loyalty test. Unaweza ukashangaa una wafanyakazi hapa ofisini wako zaidi ya 200, lakini aliyepita loyalty test ametokea Katavi mkoani. Wote hapa unakuta hawajapita ile loyalty test. Aliyepita hiyo zoezi ni mtu kutoka mkoani. Unampromote kutoka mkoani, unamtumia nauli na gharama na kila kitu, unamleta Dar es Salaam, anakuja kusimamia aliyowakuta hapa. Sio kwa sababu hawa ni rafiki zangu niko nao kila siku, hapana, hawajakidhi viwango vya kupewa nafasi. Kwa hiyo ni muhimu kama mwanzilishi uwe na utaratibu wa namna ya kutengeneza wafanyakazi. Utaratibu. Ukishafanya hivyo, ukawa na huo utaratibu, ni rahisi kufanya hii stage inayofuata inaitwa collaboration. Ni rahisi kuwa na watu wanaofanya kwa niaba yako, kwa sababu kuna mifumo ambayo ni controls. Kuna control zipo physical, zipo digital. Mifumo ambayo inalinda hata ambaye sio mwadilifu kuwa mwadilifu. Kwa sababu sitaki kuniambia kwamba kila mtu ambaye anafanya benki sio mwizi, lakini amepita vipimo na standard, na kuna mifumo inayolinda asichomoe. Kuna checks and balance. Unafika pale na milioni 10 yako, unampa benki teller, madam amevaa uniform, unamwachia milioni 10, unaondoka. Tena anasema utaniwekea. Alafu naamini kwamba yeye sijui anazo nyingi sana zaidi ya hizo, au kwamba hana wivu au hataki hela. Hapana. Controls zilizowekwa na mifumo ya kibenki zinakusababisha kwanza wewe mteja uamini, lakini hata yeye zinamfanya asiwe mwizi. Na biashara zetu zote zinapatakiwa kuwa hivyo. Na hata hizo kubwa unazoziona zenye watu 3,000, watu 10,000, kuna watu wanafanya kazi 10,000, kuna watu wanafanya kazi 1,000. Kikubwa ambacho kimewekwa ni controls. Namna ya kucontrol timu iweze kukupa matokeo unayoyataka kwa vipimo maalum. Kitu kingine ambacho kinasaidia kwenye collaboration huwa ni report. Na report ni sehemu ya control. Lakini reporting nataka niitoe out, ni zoom yenyewe, kwa sababu ripoti zinasaidia sana kukusaidia kuanza kuona madhaifu mapema. Hata kama ni mtu anacheza cheza mahali, ukitaka ripoti yako ya kila siku ile inakwambia performance yangu ya hii ofisi ya huu mkoa, hili eneo iko hivi. Umeshaijifahamu. Leo ghafla performance inabadilika. Kama umeona ripoti inakushtua, ni haraka sana, kabla haijawa mbaya unafuatilia. Kwa unapokwenda kwenye hii stage ya collaboration, ni lazima ufuatilie ripoti. Kuna ripoti sisi tunazifuatilia kila baada ya dakika 15. Umemtuma rider kwenda kuchukua kitu ambacho ni hatari sana mahali fulani kinachoharibika ndani ya nusu saa au masaa matatu. Alafu unakaa siku nzima unakuja kumuuliza jioni, ulichukua kile kitu? Sasa nani ambaye ana tatizo hapo? Yeye aliyechukua au wewe ambaye hujafuatilia?
Inategemeana na sensitivity na ule umuhimu au athari za kile kitu unachokifanya. Ndio itakupatia frequency ya ripoti zako ziwe za frequency gani. Yaani kuwe na interval, kwa Kiswahili sijui ni hatua gani kati ya ripoti moja na ripoti nyingine. Je, iwe ni ripoti ya siku au iwe ni ripoti ya wiki au iwe ni ripoti ya mwezi au kila quarter, kila robo mwaka. Inategemeana na hicho kitu. Kwa hiyo sisi hapa tuna ripoti za kila siku, lakini tuna ripoti pia za kila dakika ambazo ni tracking system ipo kabisa, ina track kila minute, kila dakika, watu wanaangalia. Haipotei hata dakika moja. Kwa nini umesimama? Anaulizwa. Dereva anafuatiliwa, kwa nini umesimama dakika 10 sehemu moja na tumekutuma Mwenge? Kwa nini umesimama hapo jeshini? Kwa nini umesimama mahali fulani? Kwa nini umesimama pale kwa muda mrefu? Na kusimama sehemu moja ina limit ya muda, unaangaliwa. Kwa nini umesimama hapo? Unapigiwa simu, unatuchelewesha. Lakini usipofanya hivyo, mtu anaweza akatoka kama rider na pikipiki yake akaenda nyumbani kulala, alafu jioni saa 11 anarudi kazini, amefanya trip mbili. Wewe utamwambia nini? Haumuoni, haumfuatilii, yuko yeye ameenda nyumbani kwake, haupo. Simu inapatikana, ukipiga anakuambia niko gulioni. Anaweza akapiga hata muziki ukafikiri yuko sokoni, kumbe amelala. Sasa kama hakuna mtu anafuatilia ripoti ya kila dakika na ukaona hiyo ni upuuzi, utashangaa unavyopuuzia huu upuuzi utakapokukost. Ni lazima kuwe na ripoti za kila sequence, za interval tofauti tofauti. Inakusaidia kucontrol collaboration, namna ambavyo unawapatia watu kazi inakusaidia wewe. Kwa hiyo hakikisha kuna kuwa na ripoti zilizopangiliwa na muda. Saa ngapi mpaka saa ngapi nipate ripoti fulani? Saa ngapi mpaka saa ngapi wewe niliyokabidhi kazi uniambie nimepata nini, nimefanya nini? Nione ulichokifanya. Niangalie performance yako. Kwa kama kuna shida unairekebisha mapema. Sasa tatizo watu wanaondoka kwenye biashara kwa sababu tu amemweka mtu, yani anasahau kwamba ile biashara ni yake. Anasubiri tu aje apate faida au kitu fulani. Atakachokutana nacho ni hasara na kufukuza watu. Kwa kila siku unakuwa unaajiri, unaajiri, unaajiri kwa sababu tu hukuweka utaratibu ule ambao unastahili kuweza kulinda na kucheza kazi na watu. Biashara ni kama mpira uwanjani, ni kupasiana. Kila mmoja na namba yake na sehemu yake. Namba 6 wewe majibu yako ni huu, namba 8 wajibu wako ni huu, namba 9 kufunga, namba golikipa kudaka, wewe 7 7 namba 11 huku, namba 3 beki, namba 5, vyote vinakuwepo. Mnapanga hizo taratibu, unatengeneza timu yako kwa namna hiyo. Mpira ukifikia wewe ni beki utapiga hivi, wewe ni forward utapiga hivi. Unafundisha timu yako, na kweli akiupata unafuatilia, wewe unakuwa nje kama ni kocha, unaangalia, una guide timu. Ndio hii collaboration. Haimaanishi kwamba kwa sababu umeweza collaborate, umetengeneza timu, basi wewe ulale nyumbani. Wewe ndo kocha. Unatakiwa ikiwezekana ubadilishe formation pale pale. Ukoja 3-3-2, unabadilisha 1-3-4. Unaona haikubali, unabadilisha formation. Kwa hiyo ni lazima uwe kwenye mchezo muda wote. Na uangalie kuanzia golikipa mpaka wa mwisho anayefunga. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji utaratibu na dedication ya hali ya juu. Kitu ambacho kinaweza kusaidia kingine kwenye collaboration ni kwamba ukishaingia hii stage haimaanishi kwamba wewe umetoka kwenye biashara. Ukidelegate task, ukimpa mtu jukumu fulani, haimaanishi kwamba lile jukumu limekuwa lake. Ni lako pamoja na yeye. Hiyo ndo sahihi. Lakini watu wengi wanachokifanya, wakishampa mtu jukumu, analifanya kuwa lake aliyempa. Yeye anajiondoa. Sasa Ukiamini tu kwamba kwa sababu umempa ile jukumu anajua cha kufanya. Hapana. Utaratibu unaotakiwa ni kwamba kwenye hii stage ya collaboration, ukimpa mtu jukumu afanye, na wewe unaenda naye, hata kama sio physical, kiakili unaenda naye. Una guide, unaelekeza, unaweka utaratibu, fanya, naomba nione, naomba nione, naomba nione. Hapana, hapo kuna makosa, rekebisha kitu fulani, fanya hivi, fanya hivi, mpaka utakapoona yule mtu amemaster lile eneo. Unaanza kupunguza follow up. Unaanza kupunguza follow up. Lakini umemwongeza staff leo ofisini kwako wa store. Unataka kuamini kwamba anafahamu kila kitu kuhusu hiyo store yako. Hafahamu. Umemwongeza ndio, kaa naye, nenda naye, mpitishe mpaka pale utakapojua kwamba ameingia kwenye utamaduni wetu, ameanza kufanya sawasawa na SOP zetu, ameanza kufanya sawasawa na utamaduni wetu, na anaishi sisi, anaishi namna sisi tunavyoishi, na anafanya kwa wakati kama ambavyo sisi tunafanya kwa wakati. Sasa unaanza kupunguza kufuatilia, sio uache, unaanza kupunguza kufuatilia. Unaweza kupunguza frequency za ripoti, unaweza kupunguza muda wa kumwangalia, unaweza kupunguza, lakini hakikisha yuko kwenye macho yako, unaona na unafuatilia. Stage ya collaboration ni collaboration, sio exclusive. Yaani ni ya kuhusiana, yaani mnakuwa wote mna collaborate, mnakuwa timu moja. Kosa linalofanya ni watu kuachia, wanakuwa unamgawia kitengo, chukua na wewe. Anachukua kweli. Simaanishi kwamba hakuna watu wenye roho mbaya, wasioelewa, wasiofundishika, wanaokuja na kinyume cha matendo ambayo unataka wewe. Ndio maana nikasema kuna mtihani unaitwa loyalty test. Pima weka mitihani ambayo unajua akiipita hii, kwa sababu ni surprise na hakuwa anajua, akipita hii huyu mtu anastahili kusimama kwenye hiki kitu. Na kila eneo lina loyalty test yake. Kama ni mlinzi atatestiwa kama halali usiku. Kama ni dereva atatestiwa kama akiwa anarudi habebi watu njiani, habebi mizigo private. Sasa umempa mtu lori tani 10, sisi tutume, ameenda Kibondo kupeleka mzigo wa mteja, anarudi sasa kutoka Kibondo hana mzigo, alafu anafika mahali fulani pale Kahama anakuta kuna mzigo wa mashehena ya magunia ya mpunga ya kuleta Kibaha, sio da Kibaha. Akifika da anafika tupu. Unafanya nini kuzuia asiyabebe? Au ayabebe lakini iliwe taarifa ofisini, hiyo fedha iingie ofisini. Sasa hizo ndo masterclass ambazo tunafanya. Kama una changamoto za namna hiyo, sisi ndo tupo kwa ajili hiyo. Unaweza ukasubscribe ukaja kwetu ukatuona tukakusaidia kutengeneza timu yako ya collaboration, kucollaborate kutengeneza timu yako ambayo itakupa matokeo ya kuifanya taasisi yako ipite kutoka kwako kwenda kwao na baadaye kutoka kwao kwenda kwenye vizazi vinavyofuata. Utaratibu huu wa collaboration ni wa lazima ili uweze kukuza utendaji wa taasisi. Huwezi kufanya kila kitu. Mimi hapa sasa hivi naongea na wewe kwenye hii video, ningekuwa bado mimi ndo naifanya biashara kule chini, ndo nafanya kila kitu kule chini. Maana yake ni kwamba sina watu wa kunisaidia, sina watu wa kufanya. Huu muda nisingeupata kuongea na wewe. Nisingeupata huu muda kuongea na wewe. Ningekuwa nasimamia au ninafanya biashara yangu kule chini. Lakini kwa kuweza kucollaborate, nimeweza kupata muda angalau wa dakika 20-30 wa kurekodi hii video na kukurushia wewe uweze kuangalia. Na kwa sababu kuna watu wanafanya kazi. Lakini nakuhakikishia nikitoka hapa nakimbilia kwenda kuangalia ripoti. Nashika simu zangu, nashika system zangu, nashika kila kitu. Kuhakikisha kwamba wakati huu mimi narekodi hapa, mambo yale niliyokuwa nimeyadelegate kwa watu wengine yameenda sawa sawa. Nafuatilia, nitapiga simu, nitaenda physically, nitamfuata mtu, nitamuuliza, nitafanya, nitaangalia mifumo yetu ya reporting inasemaje, nitaangalia performance. Sasa hata kama kuna ubadhirifu, lakini mimi performance yangu iko vile vile, mimi I'm okay. Na inakuwa I'm okay. I'm not okay with wizi, lakini Niko okay kwa sababu mifumo yangu inanipa performance ninayoitaka. Kwa hiyo ni muhimu sana tukuelekeze namna ya kutengeneza hii namna ya kuweza kuwa na timu kubwa na yote ikifanya kazi bila kukutegea, bila kukuibia, bila kukufanyia mabadilifu ambayo mmepita na mmelia sana watu wengi mkiwa mnaonewa. Mnatengeneza washindani, mnatengeneza wezi, mnatengeneza kila aina ya mtu ambaye hafai kwenye timu yako, kwa sababu kuna utaratibu haujafuatwa kuanzia kule mwanzo. Sasa jiulize wewe mwenyewe, una uwezo mzuri wa kutengeneza collaboration, kutengeneza timu ambayo ni thabiti, inayoweza kupasi kutoka kwako kwenda kwao, na baadaye hiyo timu ipitishe kutoka kwao kwenda kwa kizazi kinachofuata na kizazi kinachofuata, ili taasisi na biashara zetu zikae zaidi ya maisha yetu sisi kama Afrika. Na sisi Waafrika tuwe na biashara ya kujivunia ya mababu zetu, kwamba hata kama sio sisi tutakuwa tumeshakuwa mababu wengine, wajukuu zetu basi waseme kwamba hii biashara ni ya babu. Ziko hapa Tanzania, ziko za namna hiyo, lakini natamani tuwe watu wawe wengi wanaweza kufanya hivi. Simaanishi kwamba hakuna, zipo na mnazijua kwa majina, na ya kwangu iwekeni kwenye hayo majina, itakwenda kupasi vizazi na vizazi, kwa sababu principle na taratibu tunazifuata. Na kuomba na kukushauri mwenzangu, uwe kama sisi. Kwa video hii, asante kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa series ya video inayofuata. Bado hii ni series, ina vitu vingi. Tutaendelea kukufundisha namna ya kutengeneza biashara ambazo zinadumu zaidi ya kizazi cha sasa. Karibu tena kwa video inayofuata.